Karibu mtazamaji katika channel hii ya tafakari. Tafakari ya neno la Mungu ambayo ina dira itokayo katika kitabu cha Malaki sura ile ya 3 mstari wa 13 hadi ule wa 18. Katika mstari wa 13 Mungu anasema, mmenena mambo magumu sana juu yangu. Mstari wa 14 anasema, mmesema kwamba wasio haki, wasiomtii Mungu wana heri. Hili jambo ni jambo ambalo linaonekana, lakini katika mstari wa 16 mpaka 18 Mungu anasema kwamba nitawafanyia mambo ambayo mtaweza kupambanua kati ya yule anayemtii Mungu na yule asiyemtii Mungu, yupi mwenye faida zaidi. Kwa hiyo utaweza kujisomea mwenyewe kitabu hicho cha Malaki ili uweze kuyaona kwa kina yalivyoandikwa. Kwa ni wajibu ufahamu kwamba Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, na kama ni Mungu wa utaratibu, basi kuna njia ambazo anataka sisi tuzifanye ili tuweze kufanikiwa na kuishi maisha ya ushindi katika maisha yetu. Huwezi ukashinda bila kupigana, na moja kati ya silaha ambazo unapaswa upigane nazo utumie katika kupigana ni neno la Mungu. Inaitwa upanga wa Roho Mtakatifu. Sasa jambo la msingi ufahamu kwamba Mungu anakutakia wewe mafanikio, anataka ufanikiwe. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 29 mstari wa 9 kuna maneno haya: shikeni basi maneno ya agano hili myafanye, ili mfanikiwe katika kila mnalolifanya. Unaona, nasema hivi, shikeni neno hili la agano ili mfanikiwe katika kila mnalolifanya, kila mfanyalo. Sasa Mungu si mwongo. Sasa unaweza kujiuliza, unajiuliza maswali, inakuwaje sasa? Najitahidi kweli kumpendeza Mungu, natoa sadaka, nafanya hiki, nafanya hiki, lakini bado mbona sioni matokeo, sioni mabadiliko yote mazuri. Ili niweze kupambanua kweli kuna faida katika kumtumikia Mungu, katika kumtii Mungu, katika kufanya mambo ambayo yameagizwa na Mungu na faida, sioni hayo. Lakini napenda kuambia hivi, lazima ujiulize, hivi nakosea wapi? Jiulize, nakosea wapi? Labda nikuulize msikilizaji, wewe sio muoga. Hakuna mahali ambapo ulipaswa useme ndiyo ukasema hapana. Mahali ambapo ulipaswa useme hapana ukasema ndiyo, hiyo imeshakukuta. Kwa hiyo unaweza kuona uongo ni kitu kidogo sana, kwa kusema mahali ambapo ulipaswa useme ndio ukasema hapana, kwa ni kidogo sana, lakini mbele za Mungu anataka utubu dhambi hiyo ya kusema uongo. Sasa katika hali ya kawaida unaona kidogo, lakini nyingine ambayo lipo, kuna mahali utaogopa kwenda au kufanya kitu kwa sababu umeogopa, au utaogopa kumwambia mtu ukweli kwamba bwana, hii sio sahihi. Unapaswa umwambie mtu ukweli kwamba bwana, hii sio sahihi, lakini unaogopa kumwambia. Lakini Biblia katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 21 mstari wa 8 inasema waoga wote sehemu yao ni katika lile ziwa la moto liwakalo kibiriti, pamoja na wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, wezi, walevi. Unaweza kuona. Kwa hiyo uoga, ukiwa muoga huna tofauti na mzinzi, huna tofauti na mchawi. Unaona jinsi gani hujawahi kuanza kupiga vita. Kwa nini naogopa kusema ukweli? Watu wengine wamefikia wanasema kwamba kuna uongo mzuri na uongo mbaya. Hayo ni maneno ya shetani. Na kama Mungu anataka ufanikiwe, umekosea wapi? Kama Mungu anataka ushinde, mambo yabadilika yawe mazuri, umekosea wapi? Tumalizie na kuangalia kitabu cha Yeremia sura ile ya pili. Yeremia sura ile ya pili. Yeremia sura ile ya pili kuanzia mstari ule wa 13. Sikiliza Mungu anavyozungumza. 13 mpaka 15. Yeremia sura ya pili 13 hadi 15. Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Je, Israeli ni mtumwa? Je, ni mzalia? Mbona amekuwa mateka? Wanasimba wamenguruma juu yake, wametoa sana sauti zao, na wameifanya nchi hii kuwa ukiwa, miji yake ikateketea. Naendelea na mstari wa 16, samahani nikwambia mpaka 15, lakini naendelea, kuna kitu ambacho nakipenda ukipate. Mstari wa 16. Tena wananofu na Tapanesi wamevunja utosi wa kichwa chao. Je, hukujipatia mambo haya mwenyewe kwa kumwacha Bwana?
Mungu wako alipokuongoza njiani? Hii ndio nimesema mada hii itakuja wiki ijayo, jinsi gani Mungu anatuongoza katika maisha yetu ili tuweze kufikia katika hatua ya ushindi na mafanikio. Kwa hiyo anasema hivi, watu wangu wamefanya makosa ya aina mbili, wameniacha mimi. Hatua ya kwanza kumwacha Mungu ni kuto kulisoma neno lake na kuwa na muda wa kulitafakari. Unaweza ukalisoma lakini huna muda wa kulitafakari. Na sio peke yake, kulisoma, kulitafakari na kukariri mistari fulani. Nikikwambia wewe sasa hivi bila kusoma Biblia, sema Zaburi ya 23 yote, wengi mtashindwa. Nikikwambia sawa, Waefeso 4:13 inasema nini? Wengi hamjui. Waefeso 13 watu wengi wanaikariri lakini hawajui iko wapi. Waefeso 13 inasema kwamba nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Hiyo ni Waefeso 4:13. Zaburi ya 23 mstari wa 6 nasema, tazama fadhili za Bwana zitanifuata siku zote za maisha yangu. Unajua liko wapi hilo? Ni Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu. Mimi nimeikariri kwa Kiingereza yote. Kwa nini? Kuna mahali fulani Mungu ataka utumie neno ili uweze kupita. Lakini kwa sababu huna neno, umekosa ufunguo wa kupita pale. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana ufahamu kwamba hili neno la Mungu ni ufunguo kwako wa kufungulia milango ambayo shetani alikuwa ameifunga, kwa sababu shetani analiogopa neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu ni Yesu Kristo, haleluya, aliyepewa mamlaka yote mbinguni na hapa duniani. Na Mungu ukisoma kwenye Wakolosai sura ile ya 3 kwamba adui zetu wote amewaweka chini ya miguu ya Yesu Kristo. Adui zetu wote, mamlaka zote ziko chini ya miguu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tumia jina la Yesu ili uweze kushinda. Lakini pamoja na hivyo jina, kwa sababu kwenye Malaki hii, sawa, Malaki hii Mungu anazungumza, Malaki hii 3 ambayo ndio dira ya tafakari yetu. Malaki sura ile ya 3 anasema wazi wale waliotafakari jina lake, na hili jina lake ni neno la Mungu. Ukiangalia kwenye Ufunuo sura ile ya 19 mstari wa 13, jina lake ni neno la Mungu. Kwa hiyo msikilizaji, mtazamaji, ubarikiwe sana na kutakia tafakari njema.